Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.
Bwana, habari yako bwana?
Salama kabisa, za kwako bwana?
Salama kabisa. Bwana, Yanga haina rekodi nzuri kwenye mechi tatu zilizopita dhidi ya IHEFU. Unafikiri leo mnaweza mkapindua chochote kulingana na kile ambacho kimetokea katika mchezo uliopita?
Ni kweli kwamba misimu miwili ya mwanzo wa ligi ambayo tukutana na IHEFU huwa mara nyingi hatuanzi vizuri, hatujaanza vizuri. Lakini IHEFU ana rekodi mbele ya uwanja wote anayokuja Dar es Salaam kwa Dar es Salaam Young Africans. Labda tu nikupe rekodi ambazo utakuwa hauna. IHEFU imepanda ligi 2020, sisi tumeifunga goli 3 pale Mbeya. Umeelewa eh? Tumekuja naye Dar es Salaam tumefunga goli 2. Msimu wake mmoja tu ametamba ni msimu wa 2022 wa Nabi ametufunga goli 2-1, na msimu ambao tumeanza mwaka jana katufunga goli 2-1 pia. Lakini anapokuja huku Dar es Salaam, IHEFU ana historia yote juu yetu. Ninaamini ligi kwa ni ngumu, hatuibezi timu ya IHEFU, tunaiamini timu kubwa, ni timu nzuri ambayo ina wachezaji wengi wazuri, lakini Yanga ni title contender wa nchi hii. Kwa anapohitaji ubingwa ni lazima shindane na wale ambao wanataka kumzuia kuwa mabingwa. Kwa sisi leo tunaamini panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu saa 12 jioni Azam Complex Chamazi, Yanga anaenda kuanikiza tena ushindi wa kufikisha pointi 49, ambao huyo IHEFU leo ni kweli amekuja kupambana, lakini anakuja kupambana na wananchi ambao wako tayari kwa mapambano. Karibu.
IHEFU kwenye dirisha dogo wameingiza kina Maarufu Shakei na miongoni mwa wachezaji wengine ambao wametoka Singida Fountain Gate. Huoni kwamba mechi inaenda kuongezeka ugumu zaidi ukizingatia msimu uliopita katika dirisha lililopita hawakuwepo, wameingia kwenye kikosi katika dirisha dogo na wanaenda kuboresha zaidi kikosi?
Ni kweli wamefanya maingizo mazuri ya kina Maarufu Shekei, wachezaji karibia 6 kutoka Singida Big Stars au Singida Fountain Gate wameenda IHEFU. Lakini pia itazame Yanga. Dar es Salaam Young Africans ni timu ambayo hapa Tanzania najua unaielewa kwamba sisi hatuangalii nani amefanya kipi, tunajitazama sisi malengo yetu ni nini. Malengo ya Yanga ukitazama huwezi kufananisha na IHEFU. Sisi hata kocha anayekuja Yanga apewi maelezo ya kwamba bwana hakikisha usishuke daraja. Malengo ya kocha wa Dar es Salaam Young Africans anapewa, baba tunataka kombe. Kwa sisi tunajua mechi ya IHEFU itakuwa ngumu, lakini mwisho wa siku sisi tunahitaji ushindi. Kwa leo nakwambia kwamba Yanga saa 12 kipute kitaamka pale Chamazi na Yanga atashinda.
Unafikiri unaiona wapi Yanga kwenye mbio za ubingwa msimu huu?
Ni kweli japo sasa hivi nadhani waandishi wengi wa michezo mnataka kutuingiza chaka sana mashabiki wa Yanga kwamba tujione kama tayari tushakuwa mabingwa, lakini tunasema mbio za ubingwa bado ziko wazi kwa timu zozote ambazo ziko pale juu. Ukimwangalia Azam, Simba na nini, japo tuko mbele ya Simba alama 7 mpaka sasa hivi kwa michezo tuliocheza 17, lakini ukitazama ligi kuu ina michezo 30. Kwa hatuwezi kujiita sisi tayari ni mabingwa wakati tuna michezo 13 mkononi. Michezo 13 kwa pointi 3 ni unazungumzia alama 39. Yanga sasa hivi ana alama ngapi? Ana alama 46. Leo ujiite bingwa. Simba na alama 40 na ngapi? Ana alama 30 na ngapi? Na 9. Ukijumlisha na hizi pointi 39 tayari ubingwa na uchukua. Kwa sisi tuko kwenye mbio za kutetea ubingwa wetu. Tumeshakuwa machampion kwa tangu NBC wameingia mara mbili. Tunahitaji ubingwa mara 3 mfululizo na tuendelee kuwa mabingwa wa Tanzania kwa mara 30. Kwa sisi hatujawa mabingwa ndugu mtangazaji mpaka hapa, bali tuna harakati za kutetea ubingwa wetu.
Huyu ni shabiki wa Yanga, yeye anaamini kwamba bado ubingwa upo wazi na Simba wanaweza kufanya chochote. Shabiki wa Yanga hapa akitamba kwamba kwanza leo kwanza IHEFU lazima anyolewe, lakini pia ubingwa bado upo wazi. Wewe unaonaje mchezo huu?
Kwa majina naitwa Saidi Nakare na maarufu sana naitwa MC Kijusi. Kwa ukubwa wa mchezo wa leo unavyochezwa, nikiuangalia ni mchezo ambao una ushindani mkubwa kwanza. Mchezo una ushindani mkubwa kwa sababu namuona IHEFU anakuja Dar es Salaam kwa malengo ambayo yeye anataka kuongeza ile nguvu ya kuonekana yeye ni mpinzani mkubwa wa Dar es Salaam Young Africa. Na hata namna atakapoingia naona amepanga mpango mkakati mkubwa wa kuonyesha huo upinzani ili kudhihirisha kwamba ndani ya misimu miwili yeye pia yupo katika maeneo ya watu ambao wanaweza kutunishana misuli na mtu ambaye mwenye umri aliyomzidi yeye. Unaona bwana, lakini Upande wa pili nikiangalia, namuona mtani naye anajaribu kutafuta pattern ambayo itaendelea kumuongezea yeye nafasi ya ubingwa na itaendelea kumuongezea yeye rekodi yake ya ushindi dhidi ya yeye na IHEFU pindi wanapokuja katika mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo naona pia kwa upande mwingine Yanga anataka kuongeza ule wasifu wake kwa wakati atakapokuwa katika dakika 90 za mwanzo, dakika 45 za mwanzo. Kitu cha kwanza atakachokifanya Yanga, kwanza wao watahakikisha kwa namna yoyote ile wapate nafasi ya kuongoza. Naona, lakini dakika 45 za pili watahitaji kutafuta namna ya kumaliza ushindi wao, yani nafasi walioongoza kuongeza namna ya kuongeza ushindi wao. Lakini nikimtazama huyu IHEFU, yeye anataka kusema mimi nakuja kutafuta namna ya kuzima uteja wa Dar es Salaam, mimi kuwa mteja wa Jangwani, kila nikija Dar es Salaam ananifunga. Anatafuta ni namna gani ambayo Yanga ananifunga kwenye maeneo yapi, ni sehemu zipi ambazo mimi amenishika, kama ni midfield ama wings, na mimi niangalie namna gani ya kufanya ili kwenda kubato katika hayo maeneo ili nije kupata matokeo ambayo yatakuwa kwangu sahihi. Lakini yote kwa yote, mara nyingi sisi tunasema mkubwa ni mkubwa. Huo kweli uko wazi. Mkubwa ni mkubwa na anaweza akatumia nafasi yake yote ya ukubwa kwa ajili ya kutafuta matokeo. Ijapokuwa yanaweza katokea matokeo ambayo hata mimi mwenyewe binafsi yakaniuma, lakini kimpira, tukizungumzia kimpira kwa msimu huu tunazungumzia ukweli, Yanga ipo kwenye fomu. Kwa hiyo unapocheza na mtu ambaye ipo kwenye fomu, hautakiwi kuingia kwa kudhania. Unatakiwa kuingia kwamba ninaenda kupambana na mtu ambaye ipo kwenye fomu. Na najaribu kuwakumbusha hata mashabiki wenzangu. Ile Simba ya 2021, 2020-21 ilikuwa ni Simba ambayo ukiingia tu uwanjani, kitu cha kwanza unasema mimi nafungwa goli ngapi? Yaani sio naenda kupigana, naenda kushindana na Simba kwenda kumfunga Simba. Kitu cha kwanza naenda kupiga mahesabu, naenda kufunga goli ngapi? Kwa hiyo cha kwanza tunaenda kupambana kupunguza idadi ya magoli. Kwa hiyo hata IHEFU atakapoingia naye leo, kitu cha kwanza atakachokiingia nacho pale, focus ya kwanza ni kupunguza idadi ya magoli kabla ya kwenda kutafuta namna kuitafuta sare na yeye kupata ushindi. Kwanza kutafuta kupunguza idadi ya magoli, kucheza kwa kumheshimu. Kama ataipoteza ile nidhamu ya kusema inacheza na timu kubwa, inaweza ikamwathiri vibaya mno katika mchezo wa leo.
Simba iliangusha pointi na Tanzania Prison, lakini ikashinda dhidi ya Coastal Union. Jamaa amesema hapa kwamba wa matumaini wao bado hawajawa na 100% ya ubingwa. Unaiona wapi nafasi ya Simba kwenye swala zima la kuchukua ubingwa wa NBC msimu huu?
Hapo sasa tunazungumzia kwenye hesabu, kwa sababu mpira ni hesabu, na hesabu za mpira mara nyingi pointi ambazo zinaweza kumsababisha mtu akasema hapa sasa nimekata tamaa, bado mechi tatu, mechi nne, na mtu amekuacha kwa alama zaidi ya 10 kwenda juu.
Ukiacha hesabu, wewe unaiona Simba msimu huu kwa kile kiwango chake kile, unaona kuna nafasi ya kutoboa?
Ndio maana nimeanza nikwambia hivi, mpira ni hesabu. Na ukipiga hesabu za mpira kwa kipindi cha mechi za mwishoni ndio zinakupa majibu. Lakini narudi kusema pale pale tulipotokea mwanzoni, kwa kipindi hiki Yanga iko on fire. Kwa on fire alikuwa nayo Yanga, sio rahisi zaidi kuzungumzia kwamba atachukua ama atachukua, lakini ukimwangalia muonekano wake anaenda kwenye kudhihirisha kwenye kuchukua ule ubingwa, kwa sababu namna anavyocheza Yanga msimu huu yuko tofauti. Kuna vitu ambavyo vimeongezeka, hilo la kwanza. Lakini cha pili, kuna hesabu unaweza ukaipiga ndogo kwamba je, ili wewe uje kuingia kwenye hesabu za kuchukua ubingwa, maana yake sasa huyu huyu IHEFU ambaye anacheza leo Chamazi, maana yake wana Simba tumuombee Yanga afe kwa IHEFU. Maana yake akishakufa kwa IHEFU anapoteza pointi hizo tatu. Akishapoteza pointi tatu kwenye pointi 7 zinazoongoza Yanga, anakuwa anaongoza pointi ngapi? Pointi 4. Maana yake sasa mechi inayokuja na Azam, maana yake utamwombea Azam amfunge Yanga watoe na sare. Akitoa na sare akimfunga Yanga, maana yake kama sio tatu kapoteza pointi 2. Sio vizuri bwana, maana yake atakuwa amebaki na pointi 3 juu au pointi 1 juu. Tafsiri yake ya mwisho, wewe mwenyewe Simba Sports Club mwezi wa 4 yo unataka kukutana na Jangwani, wewe umfunge. Sio bwana. Sasa je, ukiondoa IHEFU hapa mbele, kuna timu gani ambayo inaweza kuja kumzuia Yanga? Sio, naelewa vizuri? Yaani unabidi upige mahesabu. Ukimuondoa Simba, Azam na IHEFU mwenyewe hapo mbele, je, kuna timu gani itakuja kufuata kuja kumzuia Yanga? Maana yake Yanga sasa kupoteza kwake ni sasa na mtu kujikwaa. Ila sio kwenye mahesabu ya pointi 3 zile za uwanjani. Tukija kwenye ushabiki, hata mimi ukiniuliza nitakwambia bwana sisi kombe la kwetu kiushabiki. Lakini tukija kwenye hesabu za kimpira, yaani ukizungumzia si kimpira kisoka, tunaona kwa gepo ambalo tumeachwa nalo. Na tukiangalia kwa Simba ambayo sisi tunayo kwa msimu huu, tuongee tu ukweli, Simba ambayo tunayo sisi kwa msimu huu, Kuamka huko mbele itokee tu jambo tutakufanya sisi tuamke na kubadilika mfumo ndani kwenye mpira. Lakini ukweli kwa sisi tulipo sasa hivi, mimi binafsi nisiweke mawazo ya ubingwa. Mimi binafsi kama mimi hata ningekuwa kiongozi au kocha ningesema jamani, hapa ubingwa hatuwezi kuweka. Lakini kwa makocha hawezi kusema hivyo, kwa sababu kusema hivyo nake ni kukatisha tamaa klabu na mashabiki. Ila mimi binafsi nikiangalia kimpira kipindi hiki sisi tutafute nafasi ya pili tukashiriki kwenye klabu bingwa ili tujipange msimu unaokuja. Ila kimpira kabisa kuzungumzia kwamba tutapita kwa Simba hii namna anavyocheza, sababu Simba hii inachezaje wewe? Leo mechi inaamka, kesho mechi inalala. Kwa mpira ule huwezi kupata mafanikio. Yanga kila akiamka asubuhi anacheza mpira kaamka, kila akiamka asubuhi kaamka. Kwa hiyo hapo tunatofautisha uwezo wa Simba msimu huu na uwezo wa Yanga msimu huu. Yanga kuna kitu kakiongeza ambacho alikuwa poana. Ana watu ambao wanaweza kupiga pasi fupi, pasi nyingi, na pasi ndefu za kufika na kutafuta namna ya kufanyaje ya kufunga. Simba sasa hivi tumepoteza ule umakini wa zile pasi zetu. Yaani ile mpira wetu sisi watoto football Simba umepotea. Hatupo kwenye umakini wa kupiga pasi. Wewe angalia tu juzi tunacheza mpira na Prison. Vipindi vyote viwili Prison anaongoza ball position. Sasa je, kama mpira ball position Prison vipindi vyote viwili wanaongoza wao, unategemea mpira kuna mpira Simba tuja kubadilika? Juzi mechi ya Coast angalia ball position Coast anatuongoza wao. Sio umeelewa vizuri?
Unawazungumziaje mastriker wako Fred Michael na Pao Marijo?
Fred Michael na Paul Mrejobe,
Sababu watu wanasema kwamba huenda kuonesha kiwango cha chini ndio kunafanya Simba isifanye vizuri kwa sababu haipati mabao ya kutosha.
mimi nasema sio kweli. Yaani usajili ni bashiri. Usajili ni bashiri. Unaweza kumsajili mchezaji labda alipotoka alikuwa anafanya vizuri zaidi, lakini akija kwako kuna vitu mpaka vije vimuingie. Hata hao kina Chama walivyochukuliwa, kina Aziz Ki walivyochukuliwa, huyo Pacome mwenyewe alivyokuja, mechi za awali zote kwa muone kama Pacome anacheza, umuone kama Aziz Ki anacheza, umuone kama Chama anacheza. Lakini kadri siku zinavyozidi kwenda na ile ligi anavyoizoea yenyewe ya sehemu husika alipofika, kuna vitu naye anajoin anaviokota. Pia watu ambao wanaandaa wachezaji kisaikolojia, kuwatuliza kisaikolojia, kufanya akili zao zikae fresh, kutuliza pressure na kujua kwamba kumbe mimi naweza nikafanya kitu. Huyu Job unaweza ukamzia kileo au nani Fred Michael ukamzia kileo, lakini kesho na kesho kutwa akaja kutokea kinaonana na golikipa wetu nani Ayubu. Unaona hata Ayubu alivyokuja. Alivyokuja huwezi kumuona kama ni golikipa wazee kuisaidia Simba. Na wengi walimzia yake hadi wachezaji, hadi si mashabiki wa Simba wenyewe tulimzia yake Ayubu kusema hamna mtu mule, tumepewa garasa. Lakini leo kuna watu ukiwafuatilia mashabiki wa Simba wanakwambia sasa Manula na Ayubu, si bora Ayubu tu bwana akae pale. Kutokana na nini? Mwanzo wa kupaja zoea ya ligi, akuzoea mfumo wetu, hali ya hewa pia anachangia. Kwa hata wachezaji mimi binafsi sijafikia hatua kwa hukumu kusema bado Jobe bado, Michael bado. Ila tuangalie namna tutakavyozidi kuishi ndani ya Simba Sports Club, wanawezaje kuleta mabadiliko katika mpira.
Mtazamaji wa Mwananchi Digital, nipo hapa Tabata Relini, karibu kabisa na zilipo ofisi za Mwananchi Communications Limited. Awali kwa mashabiki wa Simba na Yanga wakizungumzia mchezo wa leo kati ya Yanga dhidi ya IHEFU utarajiwa kupigwa pale Azam Complex kuanzia saa 12 kamili za jioni. Mimi ni Mustafa Mtupa, tafadhali endelea kuifuatilia Mwananchi Digital, usisahau kusubscribe.
Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.